Utaona kwamba hoja na changamoto ambazo zimetolewa Mheshimiwa madiwani nyingi zimekuwa zikijirudia. Maanake hii ishara ni kwamba tunafanya kazi nzuri sana ya kimaendeleo, lakini bado tu kuna sehemu ndogo ambayo inatakiwa hoja hizo zipewe majibu kama ulivyokuwa umetoa leo mkurugenzi, lakini pia zinahitaji kufuatiliwa katika utatuzi ili kujua kubaini wapi ambao kunachelewa, lakini wapi ambao kuna tatizo, ili kusudi tuendeni tukatatue hoja hizo. Lakini pia tumeona tuna hoja nyingi: barabara za ndani, sekta ya elimu, masoko yetu, sekta ya afya, maeneo ya kufanya biashara za ujasiriamali, huduma ya upatikanaji wa maji, ofisi za mitaa, samani na kata, vivuko, sekta ya michezo na utamaduni. Ndani ya wilaya yetu hakuna viwanja vizuri za sehemu ya katikati ya michezo, lakini pia maboresho ya vyanzo vyetu vya halmashauri, viwanja vya malaloni, mito yetu, usafishaji ili kusiweze kukithiri majanga, mito yetu ya mto China, mto Ng'ombe inahitaji sana kusafishwa, lakini pia na fidia ya maeneo ya kuendeleza kuleta huduma kwa wananchi. Hayo ni baadhi ya changamoto ambazo kama tukizielekeza kuzitatua kwa asilimia kadhaa, halmashauri ya manispaa yetu ya Ubungo itaendelea kubaki kuwa salama. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimeona niyaseme haya kwa sababu wengi wetu tumesimama tukizungumza changamoto hizo, lakini pia niombe, kesho tunaelekea kwenye baraza full council, niombe sasa Mstahiki Meya kwa ridhaa yako, kesho tukifika pale angalau taasisi za kiserikali DAWASA, TANROADS, TARURA na wenyewe wawepo, waje watueleze namna gani ya utekelezaji ambao umefanyika ndani ya hichi kipindi. Tunatamani tuone TARURA amesimama anasema, bwana, kwenye kata fulani kuna moja, mbili, tatu. Huko ndo namna ya kufuatilia hizi changamoto ili tujue hatua gani inayofuata ili kusudi changamoto ile iweze kutatulika.